Imebaki milioni 10, imebaki milioni 10.
Awali ya yote niseme poleni kwa aliyotokea, lakini pia leo nimetembelea katika posti ya kwake Kiredio. Basi katika siku ambayo Kiredio nimemuona akiwa na machungu kwa yale ambayo alikuwa ameyapigania siku za nyuma kwa ajili ya matibabu ya kijana huyo au mtoto huyo aitwaye Amal. Sasa Kiredio ameandika waraka mrefu sana. Siku ya leo ameandika kwamba nikiwa na shuti zawadi ambayo nilikuwa nimepeleka mahali, nilipokea simu ya mama yake Amal, lakini hakuwa yeye kwenye simu, alikuwa ni rafiki yake na kunipa taarifa za msiba. Niliacha kushuti na kuondoka eneo la tukio kwenda kwenye gari, nikajikuta machozi yananitoka. Kwenye gari nilimwacha Asma ambaye baada ya kumpa taarifa alinifanya nilie zaidi. Hii kwangu iliona kama failure. Ile sifa ya juhudi za kusema tumeweza kuchangisha milioni 100 ndani ya siku 2, naona kama imepotea ghafla, maana sio sifa tena, maana juhudi hazijazaa matunda. Moyo wangu unauma sana, ila Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Nimehudhuria mazishi ya Amal na tayari amezikwa makaburini ya Kisutu, Dar es Salaam. Familia imenituma kutoa neno la shukrani kwa Watanzania wote kwa juhudi zetu kubwa za Amal. Inashukuru media zote zilizosimama na Amal kuona anapona, lakini pia viongozi ambao hawakusikika, lakini tuliweza kuwakimbilia na kutusaidia ambapo tulihisi ongeza. Mungu awabariki sana. Ni moja kati ya siku mbaya sana kwa Kiredio ambaye ni content creator ambaye alijitahidi kuonyesha juhudi kwa mtoto huyu, lakini mwisho wa siku jitihada zake, mipango ya Mungu ndivyo alivyopanga. Roho za waumini marehemu apate rehema kwa Mungu, pumzike kwa amani. Amina. Raha milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.